We started the exercise well this morning. Reports that came from all the counties indicated that the takeoff was smooth, only that the distribution took some time because these were two sets of assessments being picked by one center manager. But the officers in the distribution centers, together with the center managers, were up to the task, and the assessment question papers go to the examinations, to the assessment centers in good time. So that notwithstanding, here and there we get some hardship cases. But for us, the issue of a hardship case is not very important because everybody is guided that even if a candidate is in hospital or any other place, the assessment has to be administered as long as that candidate is able to undertake the assessment. For example, we have one candidate in the PGH right away, but she's writing her papers from there because the doctors assured us that it's okay.
Ni ambao tumetayarisha wanafunzi kabisa. Ni mtihani uko na tofauti kabisa na 844. Ukiangalia kwamba kitu kama composition na insha, tumekuwa tukiandika kwa penseli, lakini kwa wakati huu tutaandika kwa kutumia bairo. Kwa hivyo ni mtihani, vile vile ni mtihani ambao uko na section A na section B, ambayo section A sana sana ni ile ya kushade answers. Ukiangazia KCPE ama 844 tumekuwa tukichora tu kijistari kidogo, lakini sasa hii tuna shade kabisa. Section B nayo ni ile mtoto ambaye anaweza kujieleza. Kwa hivyo ni mtihani ambao vile vile utakuwa tumetayarisha wanafunzi kabisa kuhakikisha kwamba wanaweza kujieleza. Tofauti nyingine ni kuangalia ya kwamba haina wakati huu hakuna maafisa wa askari ambao tumekuwa nao. Kwa hivyo mtihani huu tuko tu na center manager, supervisor na invigilator kutoka shule majirani ambao wataweza kuhakikisha wanafunzi wetu wanafanya mtihani kulingana na vile inastahili.